Liadhimisha jina la Bwana kwa maneno yako binafsi. Mweleze jinsi ambavyo unamheshimu, unamthamini, unampenda, unamtukuza, unamuhimidi, unamwabudu. Mweleze jinsi alivyo wa thamani na wa muhimu kwako. Tunapoungana na jeshi la malaika jioni ya leo kuliadhimisha na kulitukuza jina la Bwana. Pokea sifa mtakatifu Mungu wa Israel. Pokea sifa mwenye nguvu, pokea sifa muumba wa mbingu na nchi. Pokea sifa jemedari, pokea sifa mwalimu wetu, pokea sifa baba yetu, pokea sifa mchungaji wetu. Tunajisikia heshima kwa kondoo zako kwenye zizi na wewe kuwa mchungaji wetu. Tunajisikia heshima kuwa askari kwenye jeshi na wewe kuwa jemedari wetu. Tunajisikia heshima na fahari kuwa watoto kwenye familia na wewe kuwa baba yetu. Tunajisikia heshima kuwa matawi kwenye mzabibu shambani mwako na wewe kuwa mkulima wetu. Na saa hii tena, e Bwana, tuko tayari kuwa wanafunzi kwenye darasa lako na wewe ukawe mwalimu wetu, ukisema na sisi elimu ya ufalme wa mbinguni kwa lugha nyepesi, ili kutuongezea maarifa ya kiroho tuweze kutembea sawasawa na mapenzi yako katika wito, katika huduma, katika karama na katika vipawa, katika utumishi uliotupa duniani katika kujenga ufalme wako. Asante kutuhesabia haki katika Kristo na kututukuza katika Roho Mtakatifu. Asante kuwekeza ndani yetu vipawa na karama kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Asante kutuingiza katika mfumo wa ufalme wa mbinguni. Wengine ni macho, wengine ni masikio, wengine ni mikono, wengine ni miguu katika mwili wa Kristo. Tunajisikia heshima kuwa sehemu ya ufalme wako. Asante Mfalme kwa kusudi ulilo nalo juu ya kila mmoja wetu katika kanisa, katika jamii. Pokea sifa, pokea tukuzo. Umeona tunavyokosea, na ndio maana umelituma neno kuja kututoa kwenye maangamizi yetu. Baba, tujalie neema tuweze kusikia, tujalie neema tuweze kuelewa, tujalie neema tuweze kuamini, tujalie neema tuweze kupokea, tuweze kubadilika kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Tunatiisha mawazo yetu, fikra zetu, misimamo yetu, mapokeo yetu, mila zetu, itikadi zetu, tunatiisha vyote chini ya mamlaka kuu ya neno lako. Tunaomba kila elimu inayojiinua kinyume cha elimu ya Kristo ndani yetu ipigwe na kuvunjika katika jina la Yesu Kristo. Tunavunja kila ngome na kuteka nyara kila fikra, ili neno lako likapate kuwa juu ya vyote, liwe supreme katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Fungua macho yetu tuweze kuona siri za ajabu katika neno lako. Fungua masikio yetu e Bwana tuweze kusikia kile ambacho Roho Mtakatifu anasema na kanisa katika nyakati za mwisho. Fungua e Bwana na akili zetu tukapate kuelewa na maandiko. Fungua e Bwana mioyo yetu tuweze kuamini, kupokea na kubadilika. Kwa utukufu wa jina lako Yesu tunaomba na wote tuseme amen. Pokea tena kwa makofi mengi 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 mazuri. Naomba ukae, naomba ukae, naomba ukae. Mungu akubariki. Tupige hatua sasa, tunazidi kwenda mbali. Amen. Tumeangalia mambo muhimu ya kuombea katika utumishi wako ili uwe utumishi wa faida. Siku ya mwisho tuambiwe, vema mtumwa mwema, ingia katika furaha ya Bwana wako. Tuliona kwamba utumishi au kumtumikia Mungu duniani ni kitu kimojawapo kitakachoamua milele yako. Ndio maana ni muhimu tukae tujifunze, ili kila mmoja wetu ajue wito wake na akae kwa uaminifu katika mchepuo wake, na atumike kama vile kwa Bwana, sio kwa mwenyekiti wala sio kwa mchungaji, kwa Bwana. Amen. Kwa Bwana. Sikiliza ushuhuda huu vizuri ili uweze kuvuka kwenye maeneo ambayo wengine wetu wengi wamefeli au wamekwama. Ukomavu katika imani ni kuelewa kwamba unamtumikia Mungu na sio mwenyekiti na sio mchungaji na sio askofu. Ukomavu. Mimi nina rafiki yangu mmoja ambaye nilipompitia Ananisindikiza kwenda kwenye huduma mahali fulani. Nimepita kanisani kwao, secretary akaniambia mwenyekiti yuko ndani ofisini kwa mchungaji, na ninavyosikia kutoka hapa huko moto umewaka. Sijui wamegombana nini, sijui wamepishana nini, lakini huko ndani usiingie kwanza. Baada ya dakika kidogo mwenyekiti kweli akatoka, sura imekasirika, amekwazika, ameumia. Akasema kabisa kwa hasira, tuondoke, twende. Tumeingia kwenye gari, akakumbuka kitu. Akasema kuna kitu sijafanya na nilipanga kufanya. Nafikiri hata wewe itakuwa vizuri umsalimie mchungaji. Kwa na mimi nikashuka, nikaingia ofisini, nikamsalimia mchungaji. Kwa hiyo yeye alidhani, mchungaji alidhani mwenyekiti kanileta nimsalimie, kitu ambacho ni kweli ndio, lakini kilichomrudisha hasa mwenyekiti haikuwa mimi kusalimia mchungaji. Hiyo ilitokea tu kwamba amesahau kufanya alichokuwa amekusudia kufanya tangu mwanzo, kwa sababu walivyovurugana na kutofautiana. Sasa tukiwa kwenye gari akakumbuka, akasema nirudi. Mimi nikadhani labda anakwenda kuzua tena ajenda ingine ya ugomvi ambayo walikuwa hawajakubaliana. Lakini nilipomaliza kumsalimia mchungaji, nikawa niko tayari tuondoke, akaingiza mkono mfukoni akatoa zaka. Akawa anampa mchungaji zaka. Mchungaji akasita kabisa kuipokea, kwa sababu wametoka kuvurugana na kutofautiana kitu fulani kuhusu kazi ya Bwana pale. Mchungaji hakutegemea huyu mtu ambaye tumekwazana anaweza kunipa tena sadaka. Na akasisitiza kabisa hii isiende kanisani kwenye kapu la sadaka wala kwenye akaunti yoyote, hii iende kwako nyumbani. Yani hii ni ya kuhani, nimeambiwa hii ni ya kuhani. Pamoja na kwamba wamevurugana, wametofautiana. Mchungaji akasita kidogo kuipokea. Halafu huyo mwenyekiti ambaye ni rafiki yangu akasema, uwe na amani mtumishi. Ninajua ninachofanya. Nimegombana na wewe, lakini sijagombana na kiti cha kuhani. Kila usharika, kila kanisa ambalo limeanza kwa utaratibu sahihi wa kimungu, kiti cha kikuhani cha hekalu ambalo halikutengenezwa kwa mikono ya wanadamu cha mbinguni huwa kipo kwenye kanisa, ambacho ni kiti cha Kristo mwenyewe ambaye ni kichwa cha kanisa. Naamini mnajua hiyo. Amen. Naamini mnajua hiyo. Ndio maana huwa tunageukia madhabahuni na tunatoa heshima, kwa sababu tunamtambua yupo katikati yetu hata kama hatumuoni. Sasa katika ulimwengu wa mwili kuna mwanadamu tunamuita mchungaji au kuhani, ameketishwa pale kwa niaba ya Kristo. Kwa niaba ya Kristo. Apewe sifa Yesu. Kwa mfano ukisoma Ufunuo sura ya 2, usiende huko, lakini kumbuka Ufunuo sura ya 2, utaona Yesu anamwambia Yohana aandike maelekezo kwa makanisa 7. Halafu anasema kwa malaika wa kanisa la Efeso, kwa malaika wa kanisa la Philadelphia, kwa malaika wa kanisa, anataja Simna. Yule malaika anayetajwa pale sio malaika wa mbinguni, ni jina jingine la mchungaji kiongozi wa kanisa la Kristo duniani kwenye eneo lile la Philadelphia. Mchungaji kiongozi wa kanisa la Kristo kwenye eneo la Efeso. Ila kwenye Ufunuo aliitwa malaika. Malaika. Kwa nini unasema ni mchungaji na sio malaika kama malaika? Ni kwa sababu unaona maandishi pale chini mengine yanasema, unaona maelekezo mengine yanasema labda najua njia zako, kwamba hauko baridi hauko moto, nitakutapika. Sasa haiwezekani malaika awe na status hiyo.
Kuna ubinadamu mwingi unauona kwenye maelekezo yale, ndio unagundua kwamba yule malaika anayetajwa pale sio malaika yule tunayemjua mwenye mabawa wa mbinguni, bali ni mchungaji kiongozi wa usharika au wa kusanyiko. Huyo ni mwakilishi wa Kristo mwenyewe. Ndio maana imeandikwa kuto kuwanyoshea vidole wapakwa mafuta, kwa sababu ya uwakilishi wao. Kwa mtumishi, kwa Mungu mtumishi atasimama na kwa Mungu mtumishi ataanguka, ila mimi naye tusiwe sababu. Sasa yule ndugu anamuelewesha sasa mchungaji kwamba hapa kanisani kuna kiti cha kikuhani cha Kristo mwenyewe kinachopokea sadaka zetu na maombi yetu. Mimi sijagombana na hicho kiti, ila nimegombana na wewe uliyekalia katika ulimwengu wa mwili. Kwa mfano kwenye Waebrania sura ya 7 anasema hivi, unapotoa zaka, ni agano jipya hiyo, unapotoa zaka inapokelewa mara mbili. Katika ulimwengu wa mwili inapokelewa na wale wanaopatikana na mauti, yani wachungaji wetu wa kimwili, Walawi, makuhani wa kimwili. Lakini nyuma yake huyu mchungaji wa kimwili anapopokea sadaka yako, nyuma yake inapokelewa na yeye asiyepatikana na mauti adumuye milele. Mmenielewa hapo eh? Sasa sadaka hii inatakiwa kwenda kwa Kristo asiyepatikana na mauti adumuye milele. Lakini mpokeaji katika ulimwengu wa mwili ni wewe ambaye labda leo nimegombana na wewe, unayepatikana na mauti. Sasa utafanya kosa ukigombana na mwenye kiti kimwili, mchungaji wa kimwili, ukamsusia na ukamziria mpaka na yule aliye nyuma yake wa milele. Sijui mmenielewa hapo eh? Kwa hiyo huyu rafiki yangu akamuelewesha mchungaji kwamba mimi sijagombana na kiti cha kikuhani, nimegombana na wewe uliyetokea kukikalia. Siwezi kukosa baraka zangu ninazotakiwa kuzipokea kupitia kiti cha kikuhani cha kanisa letu kwa sababu ya wewe uliyekaa hapo mbele. Kwa hiyo tofauti yangu mimi na wewe isinizibie mimi kumwabudu aliye nyuma yako wa milele. Hilo kosa sitafanya. Hata kama mimi na wewe katika ulimwengu wa mwili tumetofautiana, siwezi kukubali tofauti hizi zinigombanishe na yule wa milele aliye nyuma yako. Ndio maana haijalishi tumetofautiana kiasi gani, siwezi kuacha kutoa sadaka kwa sababu yako. Huo ndio ukomavu. Hakuongea maneno mengi hivyo, ila kwenye gari sasa alinielewesha hivyo. Nilikuwa naisomaga Ebrania 7 mara nyingi kwamba Ibrahim alipotoka vitani akakutana na Yesu ambaye wakati ule aliitwa Melkizedek. Hana baba, hana mama, hana mwanzo, hana mwisho. Ibrahimu akamsujudu. Alipomaliza akachukua zaka, sehemu ya 10 ya mali alizoteka vitani, akampa Kristo 1 ya 10. Hata Yesu mwenyewe anakiri hilo kwenye Yohana sura ya 8 kwamba mimi ni mkuu kuliko baba yenu Ibrahim. Mimi na Ibrahim tuliwahi kukutana. Ndio Wayahudi wakaokota mawe wakataka kumpiga Yesu, wakasema wewe Ibrahimu ana miaka elfu elfu yuko kabrini, wewe umezaliwa juzi tu, hata miaka 50 hujafika, wewe umekutana na Ibrahimu wapi? Ndio Yesu akasema kabla Ibrahimu hajakuwepo mimi nilikuwepo. Ndio wakaokota mawe kumpiga. Ni lini Yesu na Ibrahimu walikutana? Ni pale wakati Ibrahimu anatoka vitani. Wakati huo Yesu anaishi duniani kama mfalme wa eneo linaitwa Salem, ambalo leo linaitwa Jerusalem, lakini zamani liliitwa tu Salem. Kwa hiyo Yesu aliwahi kuishi duniani enzi za Ibrahimu. Alikuwa anatawala Jerusalem kama mfalme. Utaenda kusoma Waebrania sura ya 7 kwa sababu sio somo letu. Labda wakati mwingine nitakapofundisha nguvu ya sadaka taanzia hapo. Kwa hiyo unapotoa sadaka Inapokelewa mara mbili. Inapokelewa na huyu kuhani wa kimwili ambaye anakufa kama sisi, lakini nyuma yake inapokelewa na yeye anayeshuhudiwa yu hai milele. Sasa ikitokea umetofautiana na huyu wa kimwili, usijinyime fursa yako ya kukutana na yule wa milele aliye nyuma yake kwa sababu ya huyu wa mwilini. Wewe utakuwa mtoto mchanga kiimani. Wakomavu wanajua kupangua hiyo. Haijalishi nimetofautiana na mchungaji kiasi gani au simuelewi au simkubali sana, haijalishi. Usiache kuabudu katika roho na kweli, usiache kutoa sadaka kwa sababu hiyo. Huo ndio ukomavu. Kwa nini nimeongea hicho kipengele? Ni kwa sababu ya sentence niliyoanza nayo. Inasema utumishi wako sio kwa mchungaji wala sio kwa mwenyekiti, ni kwa Kristo ambaye hatumuoni, lakini ndiye mwajiri wa sisi wote. Amen. Na anasema tazama naja upesi na ujira wangu mkononi kumlipa kila mtu sawa sawa na kazi yake. Aliyekuja asubuhi na aliyekuja jioni wote watalipwa sawa, ili mradi amepatia kazi aliyotakiwa kuifanya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo mtumikie Mungu kwa bidii, mtumikie Mungu kwa nguvu zako zote, ukijua tuko mwisho. Jumamosi na Jumapili nitaongea mambo ya siku za mwisho zaidi, ili nikutoe kwenye hiyo hali ya kujisahau ukidhani kama vile wakati bado. Wakati umekwisha. Wakati umekwisha. Kuna vitu utavisikia labda kwa mara ya kwanza. Utajua kwamba tuko mwisho sana sana. Kwa hiyo mtumikie Mungu kwa nguvu zako zote. Timiza wito wako, kwa sababu utumishi wako ni moja ya tiketi inayoamua milele yako. Nimeeleza jana, nimeeleza juzi. Apewe sifa Yesu. Ili tuambiwe vema mtumwa mwema, ingia katika furaha ya Bwana wako. Ili uambiwe vema mtumwa mwema, ingia katika furaha ya Bwana wako, lazima hesabu yako ya wito, lazima hesabu yako ya utumishi iwe sawa sawa. Ndio tunachokipigania hapa, tunajitengenezea milele zetu. Amen. Atukuzwe Yesu sana. Tunajitengenezea nini? Milele zetu. Kwa hiyo tumeshaangalia mambo ya kuombea manne mpaka sasa. Amen. Nikumbushe, jambo la kwanza, kuombea nini? Huduma yako, mpango wa Mungu kwako, uweze kujua mimi niko kwenye ofisi gani, niko kwenye uchungaji, niko kwenye utume, niko kwenye unabii, niko kwenye ualimu, niko kwenye nini. Na kama haupo huko, basi utajikuta kwenye masaidiano. Kwenye masaidiano ndio tuko wengi. Kwenye huduma kuu tano wachache, kulingana na ule mstari, walioitwa ni wengi, lakini walioteuliwa ni wachache. Kwa hiyo ukijikosa kwenye uchungaji, utume, unabii, ualimu, injilisti, basi utajitafuta huku kwenye huduma za masaidiano. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Halafu tumeongea pia kuhusu karama. Jambo la pili, ombea upate kujua karama yako. Ombea upate kujua karama yako ichipuke, maana iko nguvu ya adui inapambana na wewe usikue kiroho kufika katika level ambayo karama yako itachipuka. Karama yako itachipuka. Wakati mwingine nitakapowafundisha somo linaitwa viwango vya kiroho, ndio utagundua kwamba ukuaji wako wa kiroho ndio unaotengeneza mazingira ya karama yako kuchipuka. Kwa adui anaweza asishindwe, samani, adui anaweza akashindwa kuzuia kuchipuka kwa karama yako. Hawezi kuzuia, lazima itachipuka. Lakini anaweza kutengeneza mazingira ukachelewa kukua. Kwa hiyo ukichelewa kukua, wewe ndio utachelewesha kuchipuka kwa karama yako. Kwa hiyo ni mchakato wa kujiombea ili isitokee uka delay kwenye growth, kwenye ukuaji, isitokee. Kwa hiyo ni jambo la kuombea sana. Amen. Na tunatakiwa kuendelea kuongezeka kutoka imani hata imani, kutoka Neema hadi neema, kutoka utukufu hadi utukufu. Na kadri unavyo grow, kadri unavyokuwa katika imani, ndivyo ambavyo Mungu anakuamini katika karama, huduma na vipawa. Jambo la tatu tulisema kuombea nini? Mapenzi ya Mungu maishani mwako uweze kuyajua. Na jambo la nne tuliongea kuhusu nini jana? Mtindo wako, namna yako, staili yako ya utumishi ambayo Mungu amekupa. Tulisoma habari za Mtume Paulo, anasema mimi nimepewa kuhubiri bila kubatiza. Petro amepewa kuhubiri na kubatiza. Sasa angekuwa hajawahi kusemeshwa na Mungu, angekuwa hajawahi kufunuliwa na Mungu, angeiga kuhubiri na kubatiza na angeleta mtafaruku mwingi katika kanisa. Twende jambo la tano. Ombea kipengele cha muda. Kila wito una time frame yake. Kila wito una time frame yake, una muda wake wa utendaji. Muda wake wa utendaji. Kila wito una muda wake. Apewe sifa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Andika Yohana sura ya 7. Yohana sura ya 7. Andika Yohana sura ya 7 ni kuonyesha. Mstari wa 37 mpaka 39. Yohana sura ya 7 37 mpaka 39. Utaona neno la Mungu linasema namna hii kuhusu utumishi wa Bwana wetu Yesu Kristo duniani na ratiba yake. Na ratiba yake. Yesu alisema maneno haya, ilikuwa ni siku ya sikukuu. Biblia inasema hata siku ile ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama, akapaza sauti yake akasema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. 38. Aniaminie mimi, kama maandiko yanavyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. 39. Na neno hili kuhusu mito, kuhusu maji, alilisema kwa habari ya Roho Mtakatifu ambaye wale wote wamwaminio watampokea baadaye, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Kwa hiyo kulikuwa na kipindi cha Mungu kutembea na kanisa duniani. Halafu kikaja kipindi cha Yesu kutembea na kanisa duniani. Halafu kikaja kipindi cha Roho Mtakatifu kutembea na kanisa duniani. Kipindi hicho kilikuwa kijafika kwa sababu Yesu alikuwa hajamaliza kipindi chake. Unaona hapa anasema habari hizi za mito Yesu alizisema kumhusu Roho Mtakatifu ambaye wale wote wamwaminio watampokea baadaye, kwa sababu kwa wakati huo Roho Mtakatifu alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa bado. Kwa hiyo unaweza ukaona utumishi wa Yesu duniani ulikuwa na muda miaka 33. Baada ya pale Roho Mtakatifu akatake over, akachukua uongozi wa kanisa. Ndio maana unaona kwenye Ufunuo Yesu anapoongea na Yohana anasema yeye aliye na masikio ya kusikia asikie mambo ambayo Roho analiambia kanisa, sio mimi tena. Ingawa huyo Roho anachukua kutoka katika yaliyo yangu, lakini tegeni sikio kwa Roho Mtakatifu, ni zamu yake duniani sasa. Baba alimaliza muda wake duniani, Mwana alimaliza muda wake duniani, sasa ni Roho Mtakatifu anayetembea na kanisa. Yeye aliye na sikio na asikie haya mambo ambayo Roho anasema. Kwa unaona zamu ya Roho Mtakatifu ilifika baada ya Yesu kutukuzwa. Amen. Kwa hiyo hata wewe wito wako una muda. Timotheo wa pili sura ya 4. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 5 hadi wa 8. Paulo anasema mwendo nimemaliza, imani nimelinda, na sasa namiminwa, mwili wangu unakwenda kuachana na roho yangu. Ninakwenda kuuacha mwili wangu na kwenda kukaa na Bwana.
Lakini kuna wakati kwenye Wafilipi sura ya 3 alisema nakaza mwendo, nakaza mwendo. Lakini kwenye Timotheo anasema nimemaliza mwendo, muda wangu umefika mimi kupumzika. Kwa hiyo anaanza kumpa Timotheo maneno ya kumtia moyo. Ni muhimu ujue kwamba hata wewe katika utumishi wako hauna milele, hauna muda wote. Kuna wakati ulioamriwa wa wewe kutekeleza assignment yako, wajibu wako kwenye maeneo mahususi. Sasa be careful that you shouldn't overstay. Uwe mwangalifu usije ukakaa kuliko muda wa ziada. Na hapa sasa kuna mifumo tofauti tofauti ya muda. Kwa wale watumishi wa Mungu ambao mko chini ya mfumo wa kidini, kuna muda wa uongozi, kuna muda wa kusimamia kazi mahali fulani, baadaye unahamishwa. Unaweza usiwe rasmi sana huo muda kulingana na viongozi wa kanisa wanavyosikia mioyoni mwao kukubadilishia kituo. Saa zingine tunapatia, saa zingine tunakosea. Lakini jua ukipewa kazi una specific time, una limited time, una muda ambao una ukomo. Tuna katiba, tuna miongozo, tuna taratibu ambazo zinasema mwenyekiti atakaa na kamati yake labda vipindi viwili au miaka 4, wengine miaka 3, wengine miaka 5. Kwa hiyo fahamu utumishi uliopewa una time frame, una ratiba yake. Chakarika ili ndani ya ule muda uwe umetimiza kusudi la Mungu ulilopewa, kwa sababu utatoa hesabu. Utatakiwa kutoa hesabu namna ambavyo umemtumikia Mungu. Na hiyo hesabu ikiwa sio nzuri, inaweza ikaponza milele yako. Inaweza ikaponza milele yako. Kwa hiyo pambana, na Roho Mtakatifu atakuwekea moyoni msukumo wa uharaka kulingana na muda. Paulo anaposema na kaza mwendo, alikuwa amelinganisha ukubwa wa kazi iliyobaki na muda aliobakiwa nao. Ndio maana unaona sasa ana speed up, anaongeza kasi ya utendaji. Biblia inasema katika Hesabu, katika kitabu cha Hesabu, wale wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, wanasafiri jangwani kwenda Kanaani, walikuwa wanaongozwa na wingu mchana na nguzo ya moto usiku. Sasa mstari huu unasema kwa amri ya Bwana walikwenda, kwa amri ya Bwana walipiga kambi. Kwa amri ya Bwana walikwenda, kwa amri ya Bwana walipiga kambi. Halafu anasema hivi, kama lile wingu lilitulia kwenye eneo moja siku 3, hakuna mtu alikwenda, hata kama anajua njia. Na kuna wakati wingu hilo hilo linakaa hapa siku 3, tunanyanyuka, tunaanza kutembea. Baada ya masaa fulani linakaa siku 7, tunanyanyuka, tunaanza kutembea. Kuna maeneo mengine linakaa siku 30. Mungu hatoi maelezo kwa nini. Lakini hata kama unajua njia, kaa nyuma ya wingu. Usijidai faster. Ni Mungu alikuwa anaamrisha hatua zao. Kasi alikuwa anaitoa Mungu, tunaenda kwa spidi gani? Hata kama unajua njia, ukitaka chakula, ukitaka maji, ukitaka kivuli, ukitaka ulinzi na ukitaka ushindi dhidi ya maadui tunaokutana nao barabarani, kaa nyuma ya wingu. Ukijidai kuliwahi wingu eti kwa sababu wewe unajua njia na unaliona wingu limekaa hapa muda mrefu, basi nenda, ila utajitegemea kila kitu. Jangwani hamna kuku, lakini wenzako walikula kuku jangwani, ingawa jangwani hamna kuku, maana wako nyuma ya wingu. Jangwani hamna maji, lakini wenzako wanakunywa maji kwa sababu wako nyuma ya wingu. Sasa wewe unayejidai unaijua njia na unaona kama vile Mungu anachelewa, haya nenda, lakini utajitegemea ulinzi, utajitegemea bajeti yote ya chakula, utajitegemea ushindi juu ya maadui unaokutana nao barabarani. Usilielie sasa. Kwa sababu hiyo watu wakawa na nidhamu ya kumsubiri Bwana. Wingu likikaa siku 3 au siku 30, tutatulia na kulisubiri.
Wingu likinyanyuka ni saa ya kuondoka. Na kuna wakati wingu lilikuwa linatulia kwa masaa tu. Sasa fikiria tulikotoka, wingu lilikaa labda siku 10 halikunyanyuka. Tumetembea, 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 wingu likatulia huko mbeleni, likatulia mahali. Ni rahisi sana kudhani na hapa tena litakaa siku kadhaa. Cha ajabu kuna maeneo ambayo wingu lilitulia kwa masaa tu. Sasa fikiria wewe ndio umetulia, umefungua na hema, umetoa beseni, umeanza kuogesha mtoto ukidhani hapa tuna siku 3, 4, 5. Unashangaa wingu hilo limenyanyuka na wewe unaogesha mtoto. Unafikiri unatakiwa ufanyeje? Hatua za mwenye haki zaongozwa na Bwana. Sasa kuna usharika mmoja walibarikiwa sana sana na huduma ya mchungaji. Yule mchungaji alipendwa sana pale. Baada ya miaka kadhaa ya kukaa pale, uongozi wa dayosisi ukamhamisha kwamba bwana, ukamtumikie Mungu eneo jingine. Viongozi wa kanisa wakaandamana mpaka dayosisi kwa msaidizi. Msaidizi wa askofu akasema, bwana, hilo liko juu yangu, tutafute muda muongee na mzee na askofu. Wakatafuta appointment, wakaongea na askofu. Wakambembeleza askofu, bwana, tuachie yule mtumishi. Askofu akawaheshimu, akatangua ile barua. Baada ya pale, tofauti zilizoinuka kati ya mchungaji na mabaraza, mchungaji na vikundi, mchungaji na fellowship, hakuna mtu alielewa. Baada ya mwaka mmoja tu na nusu, askofu akamhamisha yule mchungaji pale kwa ombi la wazee, bwana, tuchukulie huyu mtu tupelekee kule ulikotaka kumpeleka. Mpaka hivi ninavyoongea hivi, yule mchungaji hajaagwa na imeshapita miaka sijui 8 au 10. Kwa tofauti zilizotokea pale, watu walipoteza moyo, vitu viliharibika. Nakumbuka kuna wakati fulani tulialikwa na timu yangu kwenda kwenye usharika mmoja wilayani huko. Bwana, ilikuwa baraka. Zile siku 8 zilikuwa chache. Yaani kadri tulivyokuwa tunakwenda mwisho wa zile siku 8, utukufu wa Mungu ulikuwa unazidi. Wagonjwa wanapona, mapepo yanalipuka, watu wanaongezeka. Semina ilikuwa ya baraka. Makanisa jirani wakahamia pale. Asubuhi, jioni, mikesha. Tulipoingia ofisini kwa mchungaji, viongozi wa fellowship wakaingia. Siku ya mwisho hiyo, wakasema, mtumishi wa Mungu, tumedhani tukuombe uongeze hata siku 3 au 5. Hii baraka imekuwa kubwa mno. Tumeshaongea na mchungaji, tunakusikiliza wewe. Nikainama nikafikiri, na mimi nilipoliangalia lile wingu, palikuwa patamu. Palikuwa patamu sana. Somo zuri, matendo makuu ya Bwana, watu wana furaha. Ilikuwa baraka. Nikakubali. Basi tuongeze siku 3. Wapendwa, zile siku 3 zilikuwa mbaya, hujapata ona. Kwanza watu walipungua. Sisi wenyewe kwenye timu tulianza kutofautiana. Sisi wenyewe kwenye timu tulianza kuugua. Umeme ulikuwa unakatika kila dakika 10. Yaani unaweza ukajua kabisa tulikuwa nje ya baraka, tulikuwa nje ya neema. Kama Mungu amekupa siku 8, be careful. Ndio maana ni vizuri kujua wito wako wa kijumla, lakini wa siku kwa siku. Siku kwa siku. Sasa umeambiwa twende kwenye utumishi Sumbawanga. Uliza kwanza mbinguni, ujue ratiba ya mbinguni ni ya siku ngapi. Mliombee na mjadiliane na wenyeji na muwe kwenye roho moja sasa. Mkubaliane moyoni, tunaziombea siku ngapi. Baada ya muda mnaziweka wakfu, ndio mnaenda.
Kwa hiyo huku nyumbani kama ni siku 5 au siku 7 au siku 8 mnaziombea. Kama ni wiki 2 mnaziombea, mjue tumepewa bajeti ya muda gani. Na wale wenyeji waombee vile vile. Ndipo mambo mengine yaendelee. Safari ianze na huduma ianze. Msijiongezee idadi ya siku au msijipunguzie idadi ya siku. Kila kusudi la Mungu lina time frame. Ombea hicho kipengele. Ujue hizi huduma ndogo ndogo tunazozifanya leo na kesho timing yake zikoje. Ujue pia muda wawe kukaa kwenye kituo fulani, muda time yake ikoje, wakati wake ukoje. Upate hiyo picha moyoni, usikie uongozi wa Mungu moyoni, kwa sababu neema ya Mungu ya kukuwezesha inakuwa ndani ya ule muda, kwenye ile interval. Jiongezee wewe uone sasa. Tuko pamoja watu wa Mungu. Very very important, sensitive, muda wa wito. Jambo la sita la kuombea, eneo la wito. Mungu amekupa eneo gani la wito? Jiografia gani? Matendo 16. Matendo 16 anasema tulikuwa tunataka kwenda kuhubiri pande za Asia, lakini Roho wa Mungu akaingilia kati akatuambia sio Asia, ni Macedonia. Location imebadilika. Tumeombea Asia muda wote, tumepanga kwa ajili ya Asia, tumeshapeleka matangazo, mji umejaa matangazo, redio zote zimeimba tunakuja. Sisi wenyewe tumeshakata tiketi ya mapema. Usiku kabla ya safari, Roho Mtakatifu akawatokea. Kwa hiyo mnaweza mkaombea mipango ya utumishi kidini au kimazoea. Mmetaka sana kwenda kule. Kwa hiyo hata Roho Mtakatifu anapowanongoneza kwamba hebu ombea hicho kipengele, hicho kipengele, yamkini hamko sawa, wewe usikii hiyo sauti kwa sababu ulitakaga sana kwenda kule labda. Kwa hiyo umeziba masikio. Lakini Matendo 16 inasema Paulo akasikia. Akasikia kabisa kwamba sio Asia. Ukienda kusoma Matendo 16:7-10 inasema akatukataza. Wakisha kukatazwa na Roho Mtakatifu wasiende Asia, wakatulia pale walipokuwa. Wakaingia kwenye maombi ya siku 3, hawali mchana, wanatafuta uongozi wa Roho Mtakatifu kujua location, eneo la utumishi ni lipi kwa zamu hii. Huu ni mtihani sana, hata sisi tunapopanga ratiba za mwaka. Leo tu nilikuwa naongea na mchungaji mmoja wa Kilimanjaro. Anasema kweli kabisa huwezi kunipatia nafasi mwezi wa 7. Nikasema imejaa. Hebu basi angalia angalia mbele, mimi nitaka mwezi wa 7 kabla vijana hawajafungua mashule. Nikamwambia imejaa mtumishi wa Mungu. Mwezi wa 8 je? Mtumishi wa Mungu nisamee, imejaa. Mwezi wa 9, mtumishi wa Mungu imejaa mwezi wa 9. Sasa gap liko wapi? Nikasema labda Januari. Okay. Umewahi kufikiri mtihani uliopo wa kujaza ratiba ya miezi 3, 4, 5 mbele na uwe umepatia? Uwe mahali sahihi kwa wakati sahihi, ukifanya jambo sahihi na watu sahihi. Sio kwenye mahubiri tu, hivyo hivyo kwenye ajira, hivyo hivyo kwenye biashara. Kumtumikia Mungu sio kanisani tu. Wewe mfanyabiashara ni mtumishi wa Mungu pia. Wewe mwanasiasa ni mtumishi wa Mungu pia. Wewe mwanamichezo ni mtumishi wa Mungu pia. Wewe mwajiriwa wa serikalini au wa kampuni binafsi, wewe ni mtumishi wa Mungu pale. Hivi ni vipengele vya kuombea sana. Wito wako una specific location for a specific time. Una eneo mahususi kwa muda mahususi. Usijiamulie pa kwenda. Wakati serikali inahamia Dodoma, juma lile Rais Magufuli anatangaza kwamba Jumatatu ikifika madaftari yote ya kusaini yawe Dodoma. Mimi nilikuwa nafundisha pale kanisa kuu Azania Front wiki ile. Nilikuwa nafundisha somo kuhusu malango ya kiroho. Kwa hiyo nilipofika kwenye hicho kipengele, nilikaa kabisa.
Malango eneo, malango muda, malango watu. Nikamwambia kuna mlango wa baraka, ni mlango eneo. Ukilikosa haitakuwa baraka kwako. Haitakuwa baraka kwako. Ukilazimisha kwenda kwenye eneo ambalo sio mapenzi ya Mungu kwa wakati huo, hata ukipata matokeo kule kwa sababu ya karama, utakuwa umepata matokeo nje ya mapenzi ya Mungu. Na Mungu hata kuhesabia thawabu. Na ukiendelea kukaidi hivyo, unaenda kivyako vyako, ndio unafutwa jina lako kwenye kitabu cha uzima. Unakuwa ni chombo kisicho na heshima, ila ni chombo, ila sio cha heshima. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Ni jambo la kuombea. Kwa hiyo nikawaambia wafanyakazi wengi walioko pale jiji la Dar es Salaam ambao wanahudhuria zile ibada za asubuhi, nikawaambia pray my dear that you know. Omba upate kujua kama unatakiwa kwenda Dodoma, maana watu walikuwa wanacheza tiktaka kule ofisi ya rais, ofisi ya utumishi, wabakizwe Dar es Salaam. Nikawaambia endapo neema yako iko Dodoma kwa majira haya, ukifanya unavyofanya ubaki Dar es Salaam, utasota, utahenya, utapauka, utapukutika, hautastawi, hautastawi. Kwa hiyo omba upate kujua unatakiwa kubaki au unatakiwa kwenda, ili kama hautakiwi kwenda uziache hizo nafasi waajiriwe watu wengine serikalini. Na kama unatakiwa kwenda ukacheza cheza kubaki, ina maana utakuwa nje ya eneo lako, ina maana utakuwa nje ya neema yako, utapauka, utapukutika, haitakuwa njema kwako. Hilo ni eneo la sita la kuombea vizuri ili usije ukakosea. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Na nina mifano mingi. Wakati Yesu anakwenda kuhifadhiwa, wakati Herode anamtafuta kumuua, Mungu alikuwa so specific kusema utamkimbiza mtoto Misri. Imeshatabiriwa kutoka Misri nitamuita mwanangu. Kwa hiyo Misri kwa majira haya imepewa virutubisho vya kumtunza mtoto Yesu, kama ni miaka 2, kama ni miaka 3, kama ni miaka 5. Misri imepewa kumtunza mtoto Yesu. Hata kama Jordan kuna mamako mdogo, hata kama Syria kuna mjombako, usiende Jordan, usiende Syria, nenda Misri. Hata kama Misri hamna ndugu, mtalala guest. Misri imepewa kumtunza mtoto Yesu. Tuseme wote eneo. Haya, angeamua kwenda Jordan kwa baba mdogo, angejitegemea kila kitu, asingekuwa kwenye ulinzi wa Mungu. Kwa hiyo akatii kwenda Misri. Na walipokuwa wanatoka Misri, wameshataarifiwa kwa njia ya ndoto kwamba waliokuwa wanamtafuta mtoto Yesu kumuua wamekufa, unaweza kurudi nyumbani. Akapewa tena maelekezo, tuseme wote maelekezo. Akaambiwa utaenda kuishi Nazareti. Yusufu alikuwa haishi Nazareti. Mariamu alikuwa haishi Nazareti. Walihamishwa kutoka popote walipokuwa wanaishi. Kama cherehani ya Mariamu iko Galilaya, utaingoa, utapeleka Nazareti. Kama meza yako ya useremala iko Yerusalemu, utaingoa, utaenda kuishi Nazareti, kwa sababu ya wito wa mtoto. Na ilishatabiriwa ataitwa Mnazarayo. Kwa hiyo Nazareti ndio imepewa virutubisho vya kumtunza mtoto Yesu. Peleka Nazareti. Maisha yako na mke wako yatabadilika kwa ajili ya wito wa mtoto. Nazareti ndio ina virutubisho vya kulea kipawa. Swali nikuulize, pale ulikopeleka mtoto wako boarding, ulifikiaje maamuzi ya kumpeleka shule ile? Did you take time to pray? Ulitenga muda wa kuomba kabisa kwamba firstborn, eneo la kumlea miaka 4 ya sekondari ni wapi? Huyu wa pili second born, huyu wa tatu. Kila mmoja amekuja duniani kwa mpango wa Mungu. Kabla hajaumbika tumboni mwa mama yake, Mungu alishapanga siku zake.
Na wapi ataishi na wapi atafanya kazi, wapi atamtumikia Mungu. Ni mtihani sasa kwa wazazi kutafuta mapenzi ya Mungu. Lakini mimi na wewe huwa hatufanyi hivyo, tunauliza watu zaidi kuliko kumuuliza Mungu. Eti shule gani nzuri? Basi tunaenda kimwili. Na watoto wetu wanakuwa chini ya kiwango na wanapata mashambulizi mengi sana yanayolenga kuua vipawa vyao. Lakini kunakuwa hakuna guidance and protection, kunakuwa hakuna ulinzi kwa sababu ya kutokutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Ni jambo jingine muhimu la kuombea eneo la wito. Mwalimu Mwakasege anasema, mimi ni mtu wa Mbeya. Sikuwahi kudhani makao makuu ya huduma yangu itakuwa Arusha. Mipango yangu yote ilikuwa kurudi nyumbani Mbeya. Lakini katika kuomba muda mrefu, Mungu akasema sio Mbeya, ni Arusha. Kwa hiyo kazi yangu ilikuwa kutii. Ibrahim kwao sio Uyahudi, kwao ni Uru wa Ukaldayo. Lakini Mungu alimpa transfer kwa sababu ya wito. Andika Mwanzo sura ya 12. Mwanzo sura ya 12. Mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Toka wewe katika nchi yako na nyumba ya baba yako, uende mpaka katika location nitakayokuonyesha. Uende mpaka katika nchi nitakayokuonyesha. Wito wako umeamriwa kulelewa kwenye ardhi fulani. Kwa hiyo ni jambo la kuombea. Wewe uliyeajiriwa, wewe uliyejiajiri, wewe unayefanya huduma za kiroho, ni jambo la kuombea sana. Ili kama Mungu amekupa miaka 7 mji fulani, alafu amekupa miaka 3 wilaya fulani, alafu amekupa miaka 10 mkoa fulani, utembee kwenye mapenzi ya Mungu na utastawi na utafanikiwa na utakuwa baraka ya dunia. Amen. Tunaishi chini ya kiwango kwa sababu ya vipengele kama hivi, tumevikosea kosea, tunaenda kivyetu vyetu, tunashindwa kuchanua na kufikia full potential, ule uwezo mkubwa ambao Mungu alikukusudia utembee nao. Pray for that. Ombea hicho kipengele. Na baada ya maombi haya usishangae transfer zitakapoanza kufanya kazi. Jambo la 7 la kuombea katika utumishi, katika wito, katika huduma ni people group, kundi la watu ambao Mungu amelenga au amekusudia ulihudumie. Kundi la watu. Kuna watu wameitwa kwa ajili ya watoto tu, ndio wito wake. Kuna watu wameitwa kwa ajili ya wafanyabiashara tu. Nimewahi kuwa mtafsiri kwenye huduma ya mtumishi mmoja wa Mungu ambaye wito wake yeye ni kuwafikia wafalme. Kuwafikia wafalme ambao hawapati muda wa kuja kwenye mikutano yetu ya Injili. Wako busy. Kwa hiyo yeye amepewa wito wa kuwafikia wafalme, ndio eneo lake la utumishi. Viongozi, mameneja, wakurugenzi, ma CEO, wafanyabiashara, wanasiasa, viongozi wa serikali, ndio eneo lake la utumishi. Ni mtu wa nchi za nje. Kwa mimi nilikuwa mtafsiri kwake miaka 2. Anasema this is the area of my calling. Hili ndio eneo langu la wito. Kwa hiyo mikutano yake yote anafanyia kwenye hotel za kitalii. Watu wanasikiliza neno la Mungu, wanakunywa chai na korosho. Haleluya. Mimi sijawahi ona. Ndio neno linaendelea, lakini chai inapita na korosho na keki. Staili yao tofauti na ya kwetu. Mwingine ameitwa, wito wake ni kwa wanafunzi. Huku makanisani hawamjui, lakini wanafunzi wote wanamjua. Ana mzigo na wanafunzi. Mwingine wito wake ni wajane na wagane.
Ninawajua hao watu wote, hii mifano yote hii ninawajua hao watu ambao ndio maeneo yao ya utumishi. Sasa ukisoma Wagalatia sura ya 2 mstari wa 8, nisaidieni kusoma Wagalatia sura ya 2 mstari wa 8. 1, 2, 3. Aliyemwezesha Petro kuwa mhubiri kwa Wayahudi ndiye aliyeniwezesha na mimi kuwa mhubiri kwa mataifa. People groups, makundi ya watu, specific people group. Tambua sasa hivi wewe wito wako ni kina nani? Yuko mtumishi mmoja wa Mungu amelala sasa, mzigo wake ni vijijini. Anafanya huduma mjini hapa na pale mara moja moja, lakini siku zake nyingi alikuwa anatumia vijijini. Injili vijijini ndio mzigo wake. Na kuna watu wengine injili zao ziko mjini tu na ziko ministry kabisa, wameitwa specific for towns and cities. Kwa mfano AEE, Africa Evangelistic Enterprise, wao wito wao ni miji mikuu, ndio wito wao, capital cities. Na wana mstari wao kwenye Biblia unasema anzieni Yerusalemu, anzieni Yerusalemu. Yesu aliwaambia wanafunzi wake anzia Yerusalemu. Sasa watu wengi huwa tunafsiri Yerusalemu ni kule nyumbani kwetu. Si kweli, Yerusalemu hakumaanisha nyumbani. Kati ya wanafunzi 12 wa Yesu, 10 walitoka Galilaya. Leo ningeita labda Mwanza, Ziwani kule au Nyasa kule. Kwa hiyo kuja Yerusalemu walikuwa wamekuja strategically, kimkakati, to win the city, kuteka mji. Kanisa la Mungu lilipandwa kwanza Yerusalemu, kimkakati kabisa, kwa sababu ya nguvu ya kisiasa, nguvu ya kiuchumi na nguvu ya kihabari, publicity. Ulikuwa ni mkakati, anzia ni Yerusalemu. Kwa hiyo kuna vita ya kuteka miji kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwa sababu jambo linalofanyika kwenye mji mkuu lina spread kama fire, linasambaa kama moto nchi nzima. Nyie wote mnajua. Kwa hiyo watu wa AEE mzigo wao ni capital cities. Hutawasikia wameenda vijijini. Wanaweza kwenda kutia moyo na kusindikiza huduma zingine, lakini wao hesabu wanayodaiwa na Mungu ni kuhakikisha kila mji mkuu injili inapigwa na moto unawaka kwenye miji mikuu. Kwa hiyo wako zaidi mikoani. Mikoani. Wewe eneo lako la wito ni wapi? Kuna wengine wana general call, wana wito wa kijumla kama kina sisi. Vijijini tupo, mijini tupo, kwa wanafunzi tupo, kwa wafanyabiashara tupo, kwa wajane tupo. Kuna watu wana wito wa kijumla, lakini kuna watu wana wito mahususi. Jua sasa wewe wito wako ni eneo lipi. Muulize Mungu, ombea. Usije ukawa unatumia nguvu kubwa zaidi kwenye eneo A, kumbe wito wako ni eneo B. Utaambiwa mtumwa mzembe mlegevu, toka nje. Mimi nimefanya kazi, nimepata matokeo. Yesu anasema sikukujua, mimi sikukuita kwa kundi hilo, nilikuita kwa kundi hili. Angalia lina magugu. Miaka yako yote umewasaidia wengine kung'oa magugu kwenye vihamba vyao. Angalia cha kwako. Utumishi wako unaweza amua milele yako. Kwa hiyo lazima uwe mwangalifu, ujue eneo la wito. Leo nilienda kunywa chai kwa mama yangu, Mama Mwangati. Anasema mimi nimepata fursa nyingi, nimeitwa huku, nikasomee huku injilisti. Nikasema mimi ni Kitulano tangu mwanzo, mimi ni Kitulano tu ndio wito wangu, msinichanganye. Ameshajua eneo la wito wake. Tafuta nawe kujua la kwako. Paulo alipofanya kosa la kulazimisha kwenda kwa Wayahudi, maana amekulia Yerusalemu, amekulia kwa waliotahiriwa. Pale amefanya fujo, amechoma makanisa, amefunga Wakristo jela, amewaua wengine. Ile dini ya Kiyahudi ile, wale wakuu wa dini wale Mafarisayo wakitaka vijana wa mjini kwenda kuwafanyia fujo Wakristo waliotoka kwenye dini ya Kiyahudi wakaenda kuanzisha dhehebu lao.
Wakuu wa dini wakitaka kijana mkorofi wa kwenda kuwasumbua sumbua Kristo, walikuwa wanamchukua Paulo na genge lake. Stefano aliuawa kwenye miguu ya Paulo, anapigwa mawe, Paulo anatazama. Alipewa waraka na askofu mkuu kwenda kuwafunga Wakristo wa Dameski, ndio alikokutana na Yesu. Halafu Yesu akamtokea na kumwambia, nimekuita kwa mataifa. Hawa hawa unaowafunga, hawa hawa unaowatesa, ndio utakuwa mmoja wao, na we pia utapata mateso mengi. Wapendwa, mavuno ni hapa hapa duniani. Ukipanda lazima uvune. Ukikataa kuvuna, wanakuvunia, wanakuletea mlangoni kwamba hii kazi yako, mali yako hii. Usiwafanyie watu ubaya, utalipa hapa hapa kabla hujalala. Na inaweza ikapitiliza hata kwa watoto wako na watoto wa watoto wako kwa sababu yako. Usiwafanyie watu ubaya. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu akamwambia Paulo, na wewe ya kupasa kupata mateso mengi kwa mataifa. Sasa Paulo akalazimisha kwenda kwa Wayahudi kule alikokulia, mtoto wa mjini pale anakojulikana. Manabii wakakutana naye kwenye uinjilisti huko, wakamwambia usiende Yerusalemu, utapata mateso mengi. Akasema msinitishe, msinikatishe tamaa, mimi niko tayari kufa, sio tu kuteswa, niko tayari kufa kwa ajili ya Yesu. Biblia inasema tulipoona amekaza uso kwenda kwa Wayahudi, tukaacha, tukamwambia Mungu, mapenzi yako yatimizwe. Paulo akaenda. Yakobo mtumishi wa Mungu, askofu wa kanisa la kwanza, akaingia kwenye mtego wa kumwandalia Paulo mkutano wa Injili Yerusalemu, wakati wito wake sio kwa Wayahudi, ni kwa mataifa. Lakini kalazimisha kwenda Yerusalemu kwa sababu amekulia pale, amesomea pale, kavunja bucha za nguruwe pale, kaua Wakristo pale. Kwa hiyo nikirudi mimi ndio mji utaitika. Aliposimama kapewa microphone kwa lugha ya leo, haleluya ya kwanza, jiwe likatua kichwani nti. Kabla hajaamaki nazi ikatoa kichwani nti. Kabla hajaamaki mbao ikatoa kichwani nti. Paulo akadondoka chini, akazimia. Wayahudi walikuwa wameazimu kumuua. Ukisoma Matendo ya Mitume imeandikwa, tuliazimu hatutakula wala kunywa mpaka tumemuua Paulo. Kwa hiyo waliazimu kumuua siku ile. Bahati nzuri jeshi la Warumi lilikuwa pale, wakamuokoa, ndio wakampeleka jela. Asubuhi wakamsimamisha kizimbani, halafu wakaamuru kesi yake ikasikilizwe Roma, kwa sababu Wayahudi walikuwa wanatawaliwa kama wakoloni na Warumi. Kwa hiyo kesi nzito nzito zinaenda kusikilizwa makao makuu. Kwa hiyo ikaenda kusikilizwa Roma. Wakiwa njiani kwenye meli wakapata tufani kubwa, dhoruba. Biblia inasema tulikata tamaa ya kuishi, tulitupa shehena nyingi baharini, jaribu kuokoa meli. Tulikata tamaa ya kuishi. Nahodha na mwenye meli, samani, nahodha yani dereva wa meli na mwenye meli walikuwa wamekusudia kuruka na kutoroka kwa kutumia ile mitumbwi midogo midogo, wamwache yule tajiri aliyenunua ile ruti ya kwenda Rumi na shehena yake. Mungu akamtokea usiku kwa malaika akamwambia, kuna watu wanataka kuruka, waambie wasiruke, hawatapona. Anayetaka kupona akae karibu na wewe. Nimekupa wewe meli yote na watu 217. Wakitii maelekezo haya, hakuna nafsi itapotea, ingawa mtapata hasara ya meli na mali zake. Kwa Paulo akatoa tangazo, nimetokewa na malaika wa Mungu ninayemtumikia, ameniagiza 1 2 3. Na ndivyo ilivyokuwa. Japo meli ilisambaratika kabisa, lakini walikuwa wameshafika karibu na kisiwa kinaitwa Melita. Kwa hiyo wakapokelewa na wavuvi, wakafunikwa mablanketi, wakapewa chakula cha moto, wakaokewa moto, wakasaidiwa sasa kuendelea na safari baadaye. Sasa turudi nyuma kwenye meli pale, malaika anatokea, tunapigwa na mawimbi. Pwa, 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 pwa. Paulo anasema tulikuwa hatujaona jua siku 10, hatujaona jua.
Wingu limetanda, giza, siku 10. Tuko kwenye maji. Watu wamekata tamaa ya kuishi. Alafu unaona malaika amesimama. Anakuambia usiogope, nimetumwa kukulinda. Wewe ni malaika wangu? Eh. Wewe ni mlinzi wangu? Ndiyo. Hautakufa kwenye maji. Ni lazima usimame mbele ya mfalme Agripa, uwe ushuhuda kwa mataifa. Usiogope. Nimetumwa kukulinda, uende kwenye eneo la wito wako. Sasa mpendwa, ulikuwa wapi nilipokuwa napigwa mawe kule Yerusalemu? Yaani unanilinda kwenye maji, kule kwenye nazi na mawe? Na hakujibiwa hilo swali, kwa sababu halikuwa eneo lako la wito. Ili uchanue, ili ustawi, ili uzae, ili upendeze, you must be at the right place. Lazima uwe kwenye eneo sahihi la wito. Ombea. Ombea hicho kipengele. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Andika pia Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 7. Nami kwa kusudi hili niliwekwa niwe mhubiri, niwe mtume, niwe mwalimu wa watu wa mataifa, sio wa Wayahudi. Hata kama unaenda Uyahudi mara moja moja kuwatia moyo, lakini eneo la wito wako ni Yerusalemu kwa mataifa. Yeremia sura ya kwanza 9 hadi 10. Kabla hujaumbika tumboni mwa mamako nilikwisha kukutenga uwe nabii kwa mataifa, international prophet. Lakini angalia wito wa Ezekiel. Hiyo ni ya Yeremia. Yeremia sura ya kwanza 9 hadi 10. Angalia Ezekiel. Ezekiel sura ya 3 mstari wa 7. Mwanadamu, yani Ezekiel, nimekufanya mlinzi juu ya nyumba ya Israeli, wape maonyo kutoka katika kinywa cha Bwana. Nyumba ya Israeli ni taifa moja. Wakati Yeremia ni nabii kwa mataifa, Ezekieli ni nabii kwa taifa moja. Define your calling ipasavyo. Tafsiri wito wako vizuri. Kaa na Mungu, tafuta uso wake, atakuongoza, atasema na wewe. Na Mungu ana njia nyingi za kusema na sisi. Niliwahi kuwafundisha hapa njia 12 ambazo Mungu anatumia kuongea na wanadamu. Na amesema kwenye Yohana sura ya 10, kondoo wangu wanasikia sauti yangu, hawatasikia sauti ya mgeni. Kwa hiyo kama we ni kondoo wa Yesu, hauta struggle, hautang'ang'ana kujua mapenzi ya Yesu. Labda kama we ni mbuzi. Hebu muulize jirani, we ni kondoo au mbuzi? Tusije tulikuwa tunakusingizia vitu, tunakufundisha vitu vya kikondoo, kumbe we mbuzi. Hautaweza kusikia. Lazima uwe kondoo wake. Amen. Ili kusikia sauti yake. Hebu nione kondoo wa Yesu kama mpo ndani, kondoo wa Yesu. Ah, kumbe wote. Basi kusikia sauti ya Mungu ni haki yako. Amen. Usiwashangae wanaosema nikasikia, nikasikia. Kuna watu mnawashangaa wanaosemaga Mungu ameniambia. Mnaguna ndani kwa nani? Anaongea na Mungu huyu, Mnyakyusa huyu, eti anaongea na Mungu huyu. Mnamkebehi mtu anayesema Mungu ameniambia. Jamani, we sio kondoo wa Yesu. Kwa hiyo we uambiwagi, we usikiagi. Nataka nikwambie, kusikia unasikiaga, ila hujajua ndio Mungu anaongea. Labda nitakuwekea kwenye flash, kwa sababu niliwahi kuwafundisha hapa namna ya kusikia sauti ya Mungu. Namna ya kusikia sauti ya Mungu inatakiwa liwe jambo la kawaida, sio jambo la kushtuka. Mtoto kusikia sauti ya baba yake imekuwa muujiza? Hapana, inatakiwa kuwa kawaida. Kutokusikia sauti ya Mungu ndio inatakiwa kuwa cha kushangaza, sio kusikia. Kwa hiyo ukisikiliza vizuri zile mafundisho utagundua hata mimi Mungu amekuwa akinisemeshaga. Sema nilikuwa sijui, kumbe hivi ndio Mungu anavyoongea, kwa sababu ana namna 12, namna 6 za kawaida na namna 6 za kikarama. Hizo sio za kawaida, ila ni njia pia ambazo Mungu anazitumia kuongea na watu. Kwa hiyo kuna njia 6 za kawaida kabisa za mtu yeyote katika Kristo anatakiwa ajue kusikia sauti ya Mungu, ili usibahatishe. Haya mambo hayataki kubahatisha. Mpaka umeambiwa vema, mtumwa mwema, lazima uwe kwenye mapenzi ya Mungu. Sio wote waniitao Bwana Bwana watakaoingia, ni wale wanaoyafanya mapenzi ya Mungu. Sasa kama mapenzi ya Mungu ni wewe kuwa Dodoma, Lakini umecheza cheza hapa tiktaka saizi huko Iringa au huko Moshi au huko Mbeya. Labda mapenzi ya Mungu ni wewe kuwa Kigoma, lakini umelazimisha lazimisha, umebaki kwenye kituo chako cha mwanzo. Huwezi jua hasara uliyoileta kwako na kwenye ufalme wa Mungu. Ni kama uamke asubuhi ukute jicho limejipeleka kwenye kwapa na pua imejipeleka mgongoni. Mpaka kutazama lazima unyanyue mkono. Si utajikimbiza hospitali? Sasa leo tujikimbize hospitali kwa Yesu. Tumwambie, kama nilijinyofoa mahali pangu, ninaomba unirudishe kwenye eneo la wito wangu ulilokusudia. Kama niliondoka kabla ya wakati, ingilia kati, uniadjust ili ukae kwenye area of your calling, eneo la wito wako. Hilo ni jambo la ngapi? Jambo la saba. Jambo la nane. Jambo la nane la kuombea. Mpaka umekuja kuambiwa, vema mtumwa mwema, ingia katika furaha ya Bwana wako. My dear, ombea watenda kazi wanaotakiwa kuambatana na wewe kwenye wito. Kama biashara ni wito, ombea watenda kazi wanaotakiwa kuambatana na wewe kwenye wito. Kama wewe ni mwanasiasa, ombea watu wanaokuzunguka wanaotakiwa kuambatana na wewe. Kama wewe ni mwimbaji, kama wewe ni mhubiri, kama wewe ni mwalimu, una shule yako, au wewe ni mjasiriamali, una cherehani zako, au ni mjenzi, una kampuni yako ya ujenzi. Ombea hivi vitu that you have the right people around you. Uwe na watu sahihi pamoja nawe. Hata kama wewe ni mama wa nyumbani, house girl, house boy, anayetakiwa kuwa ndani ya malango yako awe katika mapenzi ya Mungu. Sio kila mtu ameitwa kukaa na wewe. Kosa alilofanya Baba Ibrahim tunamsifia na kusema Baba Ibrahimu amevumilia miaka 25 anamsubiri mtoto. Si wengi mnajua Ibrahimu alichelewesha yeye ile ratiba. Si wengi mnajua. Aliambiwa kwenye Mwanzo 12, toka wewe kwenye jamaa zako. Wewe maana yake nucleus family, ile familia ya baba, mama na watoto ndio wewe. Usimchukue ndugu mwingine, yani wewe. Sasa wakati ule hana mtoto, ana mke tu, lakini alikuwa na mifugo. Kwa hiyo wale wafanyakazi bado ni sehemu ya wewe, lakini ndugu yako sio sehemu ya wewe. Mfanyakazi ni sehemu ya wewe, lakini ndugu yako sio sehemu ya wewe. Kwa hiyo kama una wafanyakazi wanaoswaga ng'ombe wako, kondoo zako, punda wako, hao wataenda na wewe, lakini ndugu yako sio wewe. Wewe ni mke wako na watoto wako ndio wewe. Ibrahimu akamchukua Lutu mtoto wa dada. Sijui ilikuwa ni aibu aibu kwenye kikao cha mirathi, sijui, lakini akamchukua Lutu mtoto wa dada. Ahadi zote ambazo Mungu alimwambia Ibrahimu zilinyamaza. Mungu aliongea kuhusu nchi, Mungu aliongea kuhusu agano kwenye ile nchi, lakini Isaka hakuja. Ibrahimu alistawi kiuchumi pamoja na Lutu, wakawa matajiri wakubwa mpaka wafanyakazi wao walipoanza kugombana. Biblia inasema walipotengana tu Lutu na Ibrahimu, malaika watatu wakamtembelea baba Ibrahim. Sio kwamba Lutu ni mwenye dhambi, sio kwamba Lutu ni mwovu, hapana. Ila tu hakukusudiwa na Mungu kucheza timu hii. Hakukusudiwa na Mungu kupiga kasia kwenye mtumbwi huu. Ameacha mtumbwi wake kule Harani, mmeondoka naye. Kwa hiyo kule kuna pancha na huku alikokuja kuna pancha. Hakukusudiwa kuimba kwaya hii, alitakiwa kuimba kwaya ile, ila kinamna namna mmemvuta kwaya hii, pancha. Lakini Lutu alipohama tu kutoka kwa Ibrahim, malaika wakamtembelea Ibrahim.
Wakamwambia majira kama haya mwakani Sara ananyonyesha. Kizuiacho kimeondoka. Lutu hakuwa kwenye mapenzi ya Mungu kutembea na Ibrahim. Kindugundugu alimbeba. Kwa huruma alimbeba. Akaleta pancha kwenye utumishi wake. Lakini Lutu alipotengana tu na Ibrahim, Isaka akaletwa. Sio kwamba Lutu ni mdhambi. Ni kwamba tu hayakuwa mapenzi ya Mungu aimbe kwaya hii. Hayakuwa mapenzi ya Mungu afanye kazi ya shirika hili, kampuni hii, shule hii, hospitali hii, duka hili. Hivyo ni vitu vya kuombea sana. Vinaamua mafanikio ya utumishi wako. Na utumishi wako mafanikio yake yanaamua milele yako. Kwa hiyo uwe mwangalifu nani anasogelea utumishi wako. Apigwe darubini, apigwe microscope ya rohoni kama anastahili. Sio kwamba waliokuwepo ni wakamilifu, ila wamechaguliwa kuwa hapa kama Yuda. Yesu ameomba usiku kucha kwa ajili ya timu yake. Wakati huo Yesu ana wanafunzi wengi, watu kutoka Tiro, Sidoni, Macedonia, Judea, Samaria, wanakuja kusikiliza mafundisho yake. Siku ile wanakula mikate, walikula wangapi? Mikate mitano na samaki wawili. Eti siku ile walikula wangapi? 5,000. Umekosa 5,000 wanaume. Wanawake hawakuhesabiwa, watoto hawakuhesabiwa. Ukiwa na wanaume 5,000 una wanawake wangapi? Kadiria tu. 10,000. Tuweke watoto tusiweke? Kwenye hesabu tuweke. Aya, tuseme kila mwanamke alikuja na mtoto mmoja tu. Maana unajua kuna wengine hawakuja na mtoto kabisa, kuna wengine walikuja nao wawili. Tuchukulie tu average, wastani. Kila mwanamke mmoja alibeba mtoto mmoja. Hao ni watoto 10,000 tena. 10,000 na 10,000 na 5,000 ni watu 25,000. Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu walikuwa maelfu. Lakini ili kupata kamati kuu, Yesu alifunga usiku kucha anaomba. Luka sura ya 6 mstari wa 12, andika. Ili na wewe ubebe hiyo style. Ombea watu wanaotakiwa kuwa karibu na wewe. Haitoshi kwamba ameokoka, haitoshi kwamba ananena kwa lugha, alitakiwa kuwa karibu na wewe. Kuna rafiki yangu mmoja amejenga nyumba yake kwa shida kwa sababu alimkabidhi mlokole mwenzake. Amemtesa yule mlokole, amemtesa. Anasema ilifika mahali nikamwambia, mpendwa, katika jina la Bwana, asante kwa utumishi wako mpaka hapa ulipofika, naomba uishie hapa. Pamoja na kwamba wakifikaga asubuhi wanaanza na maombi, alikatisha mkataba. Akasema, Bwana Mungu akubariki wewe uendako. Aliyekuja kumaliza ile nyumba ni mtu wa imani nyingine. Uaminifu alioupata kwa yule mtu wa imani nyingine alishangaa hakupata kwa mtu wa imani yake. Bidii aliyoiona kwa yule mtu wa imani nyingine mpaka nyumba ikakamilika, alishangaa sana. Kwa hiyo usirogwe na sifa zetu, tafuta mapenzi ya Mungu. Mungu anaweza kumnyanyua mtu ambaye humtarajii, ndio akamkabidhi wajibu, na akawa mwaminifu na akawa mzuri kuliko uliowategemea. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Sijasema msiajiri watu wa imani moja. Nimesema uliza kwa Bwana, usikariri. Mungu alimkabidhi Nebukadreza kutunza vyombo vyake vya hekalu. Wakati Yerusalemu imepigwa, milango imechomwa moto, kuta zimevunjwa, hekalu limevunjwa, vile vyombo vya dhahabu Mungu alimpa Nebukadreza mwabudu sanamu ndio amtunzie. Elezea. Mwabudu sanamu ndio alitunza vyombo vitakatifu. Na mtoto wake alipovitumia vibaya, mkono ukatokea ukutani. Danieli akaja kutafsiri. Kwa hiyo usikariri hivi vitu. Unatafuta binti wa kazi, my friend, omba. Unatafuta kijana wa kazi, Unatafuta mtu wa kukusaidia kazi, unatafuta business partner. Ninamjua mama mmoja ambaye alikuwa anakwenda vizuri sana kwenye taasisi yake. Alijulikana kimataifa mpaka leo. Lakini akapokea mwekezaji, akachanga mtaji. Badala ya kampuni kwenda mbele, ikasambaratika. Kukaingia mgogoro, wakapelekana mahakamani. Na mahakama jambo la kwanza wanalofanya ni kufunga akaunti. Kesi ikikaa miaka 5, akaunti hazitafanya kazi kwa miaka 5. Unawalipa nini wafanyakazi? Omba kwanza, sio kila kinachong'aa. Malizia. Sio kila kinachong'aa ni dhahabu. Omba kwanza, ujue nani anatakiwa kuwa karibu na mimi. Yesu aliomba usiku kucha. Luka sura ya 6 mstari wa 12 mpaka mstari wa 19. Andika. Luka sura ya 6 mstari wa 12 mpaka mstari wa 19. Tuisome. Tuisome. Nimeiweka ubaoni. Nimeishia 13 lakini wewe andika hadi 19. Luka sura ya 6 12 anasema hivi. Ikawa katika siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba. Akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Mstari wa 13. Hata kulipokuwa mchana aliwaita wanafunzi wake akawachagua 12. Majina yao yakatajwa pale: Petro, Andrea, Yakobo, Yohana, Filipo, Bartolomayo. Mstari wa 16, na Yuda wa Yakobo na Yuda Iskariote. Mimi na wewe, kwa sifa alizokuwa nazo Yuda, msaliti, mwizi, asingeingia kamati kuu. Si unajijua na unanijua, asingeingia. Lakini kumbe ulikuwa ni mpango wa Mungu. Yuda msaliti na Yuda mwizi aingie kwenye timu ya Yesu. Na si ajabu ndicho kilichomchelewesha Yesu kumaliza maombi. Hivi Yesu kweli anaomba usiku kucha kupata majina 12? Unahitaji masaa 12. Naamini mimi binafsi kilichomchelewesha ni hili jina la Yuda. Kila akiinama akiinuka, Yuda yumo. Yesu anafuta. Anaanza wimbo wa kuabudu kwa upya. Baba, katika jina lako takatifu ulilonipa, ninaomba majina ya wale watu uliotaka nitembee nao kwa karibu. Anapewa Bartolomayo, anapewa Filipo, anapewa Andrea, anapewa Yakobo. Anashangaa namba 12, Yuda Iskariote. Yesu anafuta, anaanza upya mpaka kucha. Anapambana na jina Yuda. Mwishoni akanyanyua mikono juu akasema, mapenzi yako yatimizwe. Hii sio kazi yangu, hii ni kazi yako. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo si aliye karibu na wewe ni mkamilifu. Sio lazima awe mkamilifu. Anaweza akawa na makorokoro yake kama Yuda. Lakini kama Mungu ametaka, usiende nje ya mapenzi ya Mungu. Kuna mama mmoja amezaa mtoto ambaye ni mlemavu typical. Miguu haifanyi kazi, mikono haifanyi kazi, shingo haifanyi kazi. Yule mtoto anatoa mate tu. Yule mama akaniuliza, unataka kuniambia mwalimu, haya yalikuwa mapenzi ya Mungu? Kwa sababu kazi zake zimesimama. Kuna wakati mdogo wake ndio anakuja anamshikia huduma ile, mama anaweza kutoka toka kidogo kwenda kwenye shughuli zake, mdogo wake anakaa pale wiki 2, wiki 3, lakini na yeye lazima arudi kwake. Baadaye wifi yake naye anakuja anamsaidia mtoto kidogo, angalau mama anaweza kutoka toka kwenda kwenye shughuli zake, lakini na huyu naye ana kwake, lazima arudi. Wamepata binti wa kazi. Binti wa kazi amekaa na yule mtoto kidogo tu, akaona huu mziki mzito, akaondoka bila kuaga. Wakapata binti wa kazi mwingine, akakaa kidogo, akaona huu mziki mzito, akaondoka naye bila kuaga. Mama akasema basi msalaba wangu. Sasa ananiuliza, unataka kuniambia ni mapenzi makamilifu kabisa iwe hivi? Ndio maisha yangu yako hivi?
Nikamuuliza mtoto wa pili yukoje? Akasema mtoto wa pili hajambo, mtoto wa tatu hajambo. Ila huyu wa kwanza ameninyang'anya muda. Niko kifungoni. Nikamwambia Mungu wetu hakosei. Ana uwezo wa kuzuia. Kama ameruhusu, hilo nalo lina kusudi lake. Hilo nalo lina kusudi lake. Baada ya siku mbili tatu ndio nikapata hekima. Maana kilinisumbua na mimi siku mbili tatu, Mungu akanisemesha kwamba hata katika hali kama hiyo, mtoto ambaye kimwili hana faida duniani, lakini Mungu anajua kwa nini karuhusu azaliwe. Mungu akaniambia ni mimi ninawachonga hao familia tabia, nawachonga, yani kwa kumlea huyo na kufundisha wewe upole na kufundisha wewe unyenyekevu. Umenielewa hapo eh? Labda ulikuwa mabega juu sana. Kwa hiyo kila jambo lina kusudi la Mungu, hata kama lina mwiba lina kusudi la Mungu. Sasa kwa wao Mungu alinisemesha kwamba it is for them, for their character, kwa ajili ya tabia zao, mwenendo wao, imani zao, unyenyekevu, kushuka, upendo, ujue kuhudumia. Kila anayekuja kukaa pale anaondoka anajua unyenyekevu, anajua kuhudumia. Na hatujui hiyo kozi itaisha lini. Ni kozi ndefu sana. Ni Mungu tu anajua itaisha lini. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Haya. Kwa hiyo ombea watu wanaotakiwa kuwa karibu na wewe. Matendo 13 mstari wa kwanza hadi wa pili, wakiwa kwenye maombi Mungu akasema nitengeeni Paulo na Barnaba kwa kazi niliyowaitia. Kwa hiyo hautaenda peke yako. Yesu aliwatuma wawili wawili. Kwa hiyo na wewe utapewa watu wa kuwa karibu na wewe katika utumishi uliopewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wale wa zamani mnakumbuka hii. Sikumbuki ilikuwa somo gani, lakini niliwahi kuwafundisha ngazi za mahusiano ya wanafunzi wa Yesu na Yesu. Unaona duara la nje kabisa huku kuna umati. Marko 3:7-10, watu kutoka Tiro, Sidoni, Macedonia, Judea, Samaria, wote hao ni wanafunzi wa Yesu. Lakini alipofufuka, Wakorintho wa kwanza 15, aliwatokea 500 tu. Hilo ni duara jingine la wanafunzi wa Yesu. Ingawa alifufuka na mwili ambao angeweza kumtokea kila mtu kwa wakati mmoja, wote 20,000, lakini alijifinya kwa 500 kwenye ngazi ya kufufuka kwake. Na kati hao waliomuona amefufuka ni 120 tu walijazwa Roho Mtakatifu pale Yerusalemu siku ya Pentecost. Ni 70 tu walikuwa na mamlaka ya kutoa mapepo. Na eti kwa sababu ulikuwepo kwenye mapepo Mwakaleli haimaanishi kwenye chapati 12 tumekuweka. Chapati ni ngazi nyingine. Ni mahusiano mengine. Kwa hiyo tumetoka Mwakaleli, tumefurumua mapepo, tumeponya wagonjwa, tumewaleta watu wengi kwenye ufalme wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Nenda nyumbani, tukutane kesho saa 3 asubuhi kwa ajili ya huduma ya mbalizi. Kwenye chapati hatujakuweka Anania. Kwenu wapi? Mimi naishi Ilemi. Haya, msalimie mama. Saa 3 usichelewe kesho. Kwa hiyo kwenye chapati sipo. Kwenye chapati haupo. Hiyo ni ngazi nyingine. Kuna chapati 12 tu na ya Yesu 13. Na hao 12 waliokuwa wanakula chapati za Yesu ni watatu tu waliwahi kuingia chumbani kwa Yesu. Wakati wanakula, Yesu aliwanyanyua watatu tu akasema nifuate. Petro, Yakobo na mimi, na Yohana. Wakati wanatokomea kwenye pazia ya koridoni, Andrea akasema, Bwana na mimi naweza kuja. Yesu hatakugeuka. Kule kule koridoni aliuliza, Andrea, majina uliyasikia? Ndio. Wewe ni Petro? Hapana. Wewe ni Yohana? Sasa Nilikuwa nauliza tu Bwana. Sema endelea kula Andrea. Hii nayo ni ngazi nyingine ya wanafunzi wangu. Nyie wote ni wanafunzi wangu, lakini ngazi na wito tofauti. Usikurupuke kumchukua kila mtu aambatane na wewe. Acha huruma za binadamu hapo. Unaweza ukabaki rafiki yake, lakini kwenye kutumika kwenye eneo lako, fanya kazi na watu waliopakwa mafuta kufanya kazi na wewe kwa wakati huo. Na mtu muda wake ukiisha, usilazimisha aendelee kubaki hata kama unampenda. Mrelease, mbariki, aende. Yamkini anatakiwa kukaa na wewe miaka 3 tu. Mwingine anatakiwa kukaa na wewe miaka 7 tu. Mwingine anatakiwa kukaa na wewe miezi 4 tu, aende. Sasa hivi ni vitu utavijua kama una ukaribu, una ushirika mzuri na Roho Mtakatifu. Yohana 16:13. Yohana 16:13, atawaongoza awatie katika kweli yote na atawapasha habari za mambo yajayo. Atawapasha habari za mambo yajayo. Jina la Bwana libarikiwe sana. 12:30 inatosha. Kesho tutaendelea. Tumeishia pointi ya ngapi? Pointi ya 8. Tumebakiza pointi 4. Kesho ni Ijumaa. Asante Yesu. Naamini nitamaliza hizo 4 kesho, Mungu akipenda. Nataka Jumamosi na Jumapili tuongee mambo ya siku za mwisho kwa uchache tu, kwa sababu ni somo refu sana. Niliwafundisha watu wa Kimara wiki 3 mfululizo. Kwa hiyo nitakudonolea tu kidogo kwa siku hizi 2. Lengo ni nini? Uchakarike, ujue muda umeisha, tuko mwisho wapendwa, tuko mwisho sana. Usiendekeze migogoro, usiendekeze uadui. Inamia kiamba chako, utatoa hesabu ya kazi yako kibinafsi. Kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe. Amen. Kamata sadaka, tumshukuru Mungu na tumwombe Mungu atupe kusikia maelekezo kutoka kwake ili tutembee kwenye mapenzi yake. Apewe sifa Yesu. Panda ki. Shika sadaka. Astahilie hapana kutamka habari, lakini wewe waweza kutufanya tayari. Astahili, astahili hapana kutamka habari, lakini wewe waweza tufanya tayari. Neno lako tulijue, tupe na Roho wako hayatakuwa ya maneno neno lako tulijue, tupe na Roho wako hayatakuwa ya bure ya maneno yako. Mwambie Bwana Yesu asante kwa ajili ya Ufunuo aliotupa katika kipindi cha siku ya leo. Na muombe Mungu akupe kusikia maelekezo yake kwenye wito aliokuitia. Tunakuja tena mbele zako jioni ya leo, e Bwana, kwa unyenyekevu wa moyo. Tuhurumie e Bwana, maana tumeenda kwa mazoea na tumeenda kwa akili zetu. Hatukujua namna ulivyo so specific, namna ulivyo mahususi na mapenzi yako kwenye utumishi wetu. Leo tumesikia, leo tumeelewa, na tuko tayari kushika mwenendo mpya. Tunaomba utusaidie tukate kona mpaka tutokee kwenye mapenzi yako. Tunaomba utusaidie, ingilia kati current situation, ingilia kati hali ilivyo, ili utulete kwenye mapenzi yako e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo, sema na baba yule, sema na mama yule, fungua masikio yake ya ndani aweze kusikia kile ambacho Roho Mtakatifu anasema na kanisa katika nyakati hizi, katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa amechanganya mambo, wewe ni Mungu wa utaratibu, ingilia kati hali yake, labda ni kwenye biashara, labda ni kwenye huduma, labda ni kwenye ajira, labda ni kwenye familia. Ninaomba ingilia kati e Bwana, ili aweze kutembea katika mapenzi yako kuanzia sasa. Zile siku za kutokujua, zile siku za ujinga, sawasawa na neno lako Baba, ujifanye uzioni, lakini kuanzia sasa tupe maelekezo, tusemeshe kwa sauti yako ya upole, katika lugha nyepesi tutakayoweza kuelewa unachosema, ili tuweze kutii, ili tuweze kutembea katika mapenzi yako. Na sadaka hizi tunaziambatanisha na maombi haya katika jina la Yesu Kristo. Fungua milango ya mbingu e Bwana, sema na sisi kwa lugha nyepesi katika jina la Yesu, na ukamiminie kila mmoja wetu baraka anazohitaji zaidi kwa sasa, ili aweze kukutumikia kwa furaha. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth tunaomba na kushukuru, amen. Basi tulia, mchungaji anakuja kuachilia baraka, kutoa sadaka. Utaweza kwenda kwa amani. Kitabu hiki kinaitwa Jifunze Namna ya Kuomba. Kila point moja nimesema ombea, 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 ombea. Kwa hiyo maombi yatakupa kujua mapenzi ya Mungu. Kama Yesu anakesha usiku kucha, itakuwa we Mnyakyusa. Huyu ni Yesu mwana wa Mungu, hana madeni, hana magonjwa, anakesha usiku kucha kutafuta kujua mapenzi ya Mungu. Hilo liwe deni kwako na kwangu, kubeba maisha ya kimaombi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kinauzwa shilingi 10,000 tu, kiko pale nje, na ninaamini kitakusaidia.
Amen. Asante sana. Na leo vipo vya kutosha pia. Unapotoka ukihitaji hicho kitabu basi utakuwa wapi? Nani amevishika vitabu au viko nje pale? Ah, sawa, sawa. Lakini unapokuja pia chukua bahasha kwa ajili ya sadaka ya kesho. Chukua bahasha kwa ajili ya sadaka ya kesho, kaiandae kabisa kwa ajili ya maombi hayo ya kesho. Lakini pia mwalimu atakupa maelekezo zaidi, kaiandae sadaka yako vizuri. Sasa inua moyo wako kwa Bwana upokee baraka zake. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana kuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akafadhili huduma yako na wito ulioko ndani yako akaufadhili. Shetani asichezee hata kidogo, wala asitumie hata punje ya wito ulionao kwa Bwana. Akuinulie uso wake na kukupa amani. Pokea amani ya Bwana ndani ya moyo na kwenye kazi na kwenye ofisi na kwenye huduma, kwenye masomo. Amani ya Bwana iambatane nawe usiku wa leo. Uwe na amani ya asubuhi ya kesho, uwe na amani ya Kristo, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.